Na kukamilisha taarifa zetu ni spoti. Maandalizi ya mbio za nyika zitakazofanyika katika eneo la Chepsaita katika kaunti ya Uasin Gishu yamekamilika huku wanariadha tajika ulimwenguni wakitarajiwa kushiriki mashindano hayo tarehe 2 mwezi ujao. John Wanyama anaarifu.
Kila mipango hapa inaenda vile ilivyokusudiwa. Msimamizi wa mbio hizo Faruku Kibet naye alikimbia kilomita 2 hapa wakijitayarisha kwa siku ya kutifua kivumbi tarehe 2 mwezi ujao.
Tumepanda miti 10,000 asubuhi by 6. Umeona watu wamerejista mambo ya NHIF. Umeona wanariadha wamejitokeza, watoto kwa watu wazima. Inanipa changamoto kwamba kila mmoja anataka kupigana na maneno ya mihadarati, mambo ya madawa.
Usalama wao tumeupea kipaumbele na tumehakikisha kwamba usalama wa wananchi pamoja na mali zao italindwa siku hiyo.
Lengo na madhumuni ya mbio hizo ni kutafuta talanta miongoni mwa vijana na kuwahamasisha vijana na wakaazi kuhusu athari za dawa za kulevya na pombe.
Kila mmoja anafurahia kwamba tuiondoe kabisa mambo ya pombe. Pombe inasaa mambo ya pangi.
Niliandikia barua World Athletics kuona kama hii mbio inawezekana iwekwe orodha ya program ya World Athletics. Na mimi nakueleza ni mara ya kwanza kuuliza na unapatiwa immediately. Tukapatiwa sasa hii mbio iwe bronze label. Chepsaita imekuwa sasa international.
Kwa mujibu wa Faruk, naibu wa rais Rigathi Gachagua atakula chakula chake ndani ya hema hili, huku wakazi wakipewa nafasi ya kuandaa na kuuza vyakula vyao hapa.
Umeona hapa sasa kuna mama amekimbia na viatu ya safari. Mimi nimetoa msaada ya kumpatia kiatu kwa sababu nimeona ako na talanta, ataweza kimbia na pengine hiyo kiatu ingemzuia awe namba 1.
Leo wanariadha pamoja na wakazi walipanda miti takriban 10,000 na wakazi takriban 500 wakiandikishwa kwa mpango wa bima ya NHIF itakayolipwa na Faruk. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.